Kuna nini tena? Ngoja kwanza. Ni nani wewe?
Kaka Sika kaingia ndani anakimbia.
Wewe niambie tu.
Kama jinsi walivyokuambia, kwa sio damu.
Unaniweza au?
Lakini vyovyote baridi.
Unaniweza?
Nipe hela yangu. Mama yako
Nani?
Babu, huyo apike huyo. Mimi naenda hivi kati nikirudi ameshapika huyo.
Maisha ndiyo imefanya vibaya, sishangai ukiniita malaya, Michu nitakuwa sawa, Michu. Maisha ndiyo imefanya vibaya, Michu sishangai ukiniita malaya, Michu ila naamini nitakuwa sawa, Michu. Maisha ndiyo imefanya vibaya, sishangai ukiniita malaya, naamini nitakuwa sawa. Michu. Yes, yeah.
Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni. Wewe ungekuwa mimi ungewezaje? Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Hebu ngoja mtoto tucheze cheze naye kwanza kidogo.
Ah, mama nawe naye bana, ukija nicheze naye yani.
Hebu mlete bwana, ucheze naye muda wote huo. Ah? Mtoto. Mtoto. Mtoto mtoto. Jamani. Mtoto, ana kidole? Eh? Hisi tuongee ukweli. Tuongee ukweli kabisa. Mbona kama hmm? Hebu niambie usinifiche.
Sasa mama. Yo, kuna wakati mwingine mimi najaribu kukwepa lakini bado hukwepeki. Maana nishakwambia mtoto mimi sikuhusiana chochote kile. Ah, kuna swala la kichwa. Sio Kisomali. Mimi shavu hilo mimi sina. Atokana na mtoto.
Jamani, kuna vitu vingine unaweza ukakataa. Vingine sio vya kukataa. Unajua mimi ni mtu mzima. Naelewa kila kitu. Huyu mtoto ni damu yetu. Yaani mkubali mkatae. Hii ni damu yetu. Yaani tutabishana mpaka basi, lakini hii hapana. Cheki kichwa. Angalia masikio.
Kwanza mama, huyo mtoto huruma yangu mimi ndio ifanya leo yupo hapa. Mtoto mama yake kule na kumleta mpaka hapa. Swala mtoto sio chochote kile. Lakini yeye kama analazimisha kwa ni mtoto ni wa kwetu ni wa kwetu, basi jukumu la kwako mwenyewe. Ila ninachokwambia mtoto sio wa kwetu na mimi sihusiani chochote kile.
Kwani hebu kwanza nikuulize swali mwanangu. Ina maana ukiniambia ukweli kama wewe ni mtoto wako. Umeona mimi nina roho mbaya sana. Umeona mimi nina roho ya ajabu, au umeona mimi sijui ni gaidi fulani vile, hata ukiniambia pia mimi bado nitafanya kitu fulani kibaya cha kumdhuru mtoto. Jamani. Hebu niambie ukweli. Utaenda kumwambia nani ukweli kama sio mimi? Eh?
Sasa mama, kwetu tunaambia. Vile unavyoamini kwamba mtoto ni wa kwetu, amini vile vile. Alafu ambapo mimi naamini kwamba mtoto wetu bila mimi basi naamini hivyo hivyo. Tusilazimishane mama. Huyo mtoto simjui. Huruma yangu mimi ndio imeniponza wewe na sasa leo hii yote inaonekana haya. Mama, simjui wala sihusiani chochote kile.
Bora hata wewe kidogo angalau umeletea kaka mjukuu japokuwa nakakataa lakini kaka kwako nimemuona. Haya, huyo kaka yako ndo anaficha kila leo mpaka nife. Nisione hata jukuu zangu. Ni bora hata wewe pia nimemuona.
Ah, sasa wewe mimi ndio nini? Kama unaamini hivyo hivyo.
Ah, leo kajua kakali leo.
Babu, nakuona umepoa.
Eh, nimekaa hapa kajua kakali nikaona ngoja nijipumzishe kwenye chini ya mnazi hapa.
Shikamoo.
Ah, ba vipi hali?
Kaka hizi hapa.
Aha.
Basi ngoja tula mara moja hapa naenda kuchukua.
Sawa, vijana sasa hivi eti tula mara moja. Haya bwana, tula mara moja na wewe.
Babu.
Eh.
Leo bwana nimekuletea mazagazaga haya, unaelewa ile?
Mazagazaga ndio nini?
Ah, vitu vya kula hivi.
Umeleta vyakula.
Nataka uenjoy leo ule mpaka ushibe, mpaka useme hichi nini.
Kweli, kweli babu. Kweli. Kweli.
Maana nakupenda babu yangu hata.
Sawa, na wewe ndio mimi nakuamini kwa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Kwema.
Kwema, habari za huko?
Ah, salama, namshukuru Maulana aliye juu. Sasa mjomba, nisikilize. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu, usinitumbulie macho wewe.
Subiri kwanza, unaona mwenzio kijana mdogo anakushinda wewe. Ameenda huko ameleta vyakula kama hivi. Umeona? Umeona hivi tu umeanza tena nipe hela yangu.
Hiyo haijalishi. Haki ya Mungu haijalishi. Japo kama una ubwabwa na dagaa haijalishi. Bwana, nipe hela yangu. Sikia baba nikwambie, huyu bwana nimefanya naye dili. Mchongo huu mmoja. Kamuibia mtu, kakimbia. Nikamficha maeneo. Akabana. Sawa? Wakapita wei. Wakayea. Umeona? Kanikimbia. Dili la pili tumeenda, kaiba simu. Kachukua na 2000 yangu. Kwa nini? Kwa nini uninyonye mimi? Kwa nini unaninyonya?
Babu, tulia. Kwa hiyo unanifanya kama unaniweza au vipi?
Aki vyovyote baridi.
Unaniweza au?
Nipe hela yangu. Kama yako baba.
Nani wewe?
Babu, huyo apike huyo. Mimi naenda hivi kati nikirudi ameshapika huyo. Babu, na 2000 hapo unaweza kula hata ugoro. Babu, shika 2000 hapa hiyo utakula hata ugoro.
Longo. Asante mjukuu wangu. Mungu akubariki sana. Longolongo.
Naam.
Umeambiwa upike. Utapika upike?
Tapika baba.
Upike. Mwenye nyumba amesema upike. Wewe ulivyoona tu ameleta hivi vitu, nipe hela yangu, nipe hela yangu. Na hicho kilichodondoka hapo ni nini?
Kantekenya.
Kakutekenya? Pika upike.
Napika, naenda jikoni sasa hivi.
Basi beba hivi vitu peleka ndani.
Kantekenya.
Beba hivi vitu peleka ndani.
Kantekenya bila huruma baba.
Oh, namdai, namdai. Kiliki, nasikia kilikiti chini, namdai.
Kantekenya.
Sema yenyewe ndio hii hapa. Ndio wangu, kazi yenyewe ndio hii hapa hivi. Kazi hapa ni kugonga kokoto hizi, kumwagilia hapa. Kuhusu masuala ya kula, utamalizana nao tu ndani mwenyewe huko. Posho nini watakupa huko ndani. Na pia kifaa utachukua mule mule ndani na ICA watakupa wenyewe.
Sawa.
Pia pale ninapozidi kuhangaika kutafuta kazi nyingine, ila jishikize kwanza hapo. Mimi naweza kuondoka sasa. Unaweza kuendelea na kazi.
Sawa.
Samani,
Bila samani dadangu.
nilikuwa napaulizia kwa mzee Juma, sijui mnapafahamu.
Ah, kwa Mzee Juma ni hapo nyuma kuna hicho kigenge unaingia hivi kulia.
Mbona kama ni hapo mimi ndo nimetoka huko huko. Na mtu wenyewe ambaye namuulizia hapo hapatikani. Labda kama kuna mzee Juma mwingine ambaye mnamfahamu, naomba mnielekeze, nina shida naye sana huyu.
Hey. Ulikuwa unakutafuta muda mrefu. Nimezunguka kokote na kutafuta ulipo. Kumbe uko hapo jikoni unaosha vyombo.
Nilikuwa tu nasubiri hapo.
Ujue Michu mwanangu sasa hivi huna haja ya kufanya kazi yoyote huko ndani. Hizi kazi niachie mimi nitafanya. Mtu anapokuwa anataka kujifungua, mwili wake anakuwa ni mteke. Kwa unapokuwa unafanya fanya makazi magumu magumu, mara umeinama, mara umeosha vyombo, umefanya hivi, utaumia. Utakuja kupata shida baadaye. Sawa?
Sawa.
Nenda kapumzike tu. Ila nimeongea na mwanangu kuhusu wewe mtoto.
Nikamwambia mwanangu, mtoto ni yako wa kwetu huyu. Kanikatalia kata kata. Sasa naomba wewe uniambie. Usinifiche kitu. Ukinificha mimi ndio msaada wako. Mimi ndio kila kitu kwako. Utakaponificha mimi, utakwenda kumwambia nani? Atakaye kusaidia nani? Eh? Sasa nakuomba yani kuwa huru. Ona kama vile unaongea na mtu na shoga yake. Mnaanza kupeana mambo yenu. Wewe niambie tu.
Ah, nishakumbuka. Dada, unaona njia hii? Ukifika pale kuna nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unaingia kushoto, kuna mzee mwingine anaitwa Mzee Juma. Na hisi ndo hapo hapo. Nadhani itakuwa hapo.
Ah, sawa, asanteni.
Bila shaka.
Kwaherini.
Haya, asante.
Kama jinsi walivyokuambia kwa sio damu yenu.
Sasa kama sio kwetu yule mtoto, mbona nikimwangalia yani kwa babu yake yupo, kwa baba yake yale masikio kama babake. Mbona unachanganya sasa? Hebu kuwa huru, niambie mwanangu. Eh? Niambie bwana, niambie.
Ah, mama, ngoja nimwahi mtoto. Nasikia sijui kama analia, nikamwangalia kama kaamka, tutaongea wakati mwingine.
Usinifiche.
Sawa mama.
Haya. Wewe kapumzike. Hizi kazi nitazifanya mimi. Kapumzike tu mama.
Haya.
Hawa watoto wanataka wacheze na akili yangu. Yule anasema kwamba mtoto sio wake. Na huyu mwanamke nenda muuliza, naye anakataa. Mbona damu yetu kabisa hii? Hapana, nitaendelea kufanya udadisi mpaka wataniambia. Wataongea kila kitu. Hii damu yetu kabisa anakataa. Hainiingia akilini.
Odi.
Karibu.
Oi. Vipi za hapa?
Kwema tusijue wewe uko uko.
Nzuri za tangu jana.
Tupo dada yako. Karibu.
Maana nimeona tu bora nije niwatembelee. Ule mziki niloacha nao jana, nikasema ngoja nije niwajulie hali, sije kama mmefika hapa mkaanza kudundana, nimeogopa ujue.
Si tuko poa bana. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Vipi mamake yule nimemkuta?
Hapana. Yaani baada tu ya lile tukio la jana usiku pale, alipofika hapa nyumbani alikusanya kila kitu cha kwake na akaamua kuondoka. Na amemwacha mtoto hapo, kwa hiyo niko naye.
Hebu kuwa serious bwana. Sasa hivi anawezaje kuondoka kumwacha mtoto mdogo kama huyo?
Yaani kama ulivyomwona pale jana, na wafahamu vizuri mimi wale. Yaani hao ndugu zake wengine ni zaidi ya yule. Hata leo useme eti niende nikabembeleze nifanyaje, hakuna atakayenisikia. Na ndio maana yule alivyoondoka sikutaka mambo mengi, nikaamua tu nikamwacha aende ili aangalie maisha yake. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Wewe unaweza kumlea mtoto huyo?
Yaani dada yangu ulivyomwona pale jana, sasa hao ndugu zake ni zaidi ya yeye. Yaani hata mnavyoona na maisha naishi peke yangu hapa. Hakuna mdogo wangu, hakuna dadangu anayekanyaga hapa, ni kwa sababu ya tajiri mke wangu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe najuta kabisa kumuoa yule mwanamke. Na hata alivyoondoka nimeona kama imekuwa fursa hivi kwangu. Kwa hiyo sitamani tena yeye arudi hapa. Haiwezekani kabisa hilo swala.
Shadia. Karibu mjukuu wangu.
Asante babu, za nyumbani?
Salama, habari za huko?
Nzuri.
Karibu mjukuu wangu.
Asante. Kaka yuko wapi?
Katoka, si unajua ile mzee wa mihangaiko ameingia hapa mara moja, amesema babu mimi natoka tarudi sio muda mrefu. Kwa hiyo sijajua kaelekea wapi. Karibu sana.
Mimi nimekuja hapa kuwasalimia. Pia babu, mimi na kitu cha kukuambia.
Hebu njoo mtoto mzuri. Ona jamani, mpaka kanataka kunyonya. Nyonyo? Unataka nyonyo? Jamani. Sasa kakaangu, mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Hebu fanya mpango uende ukamwombe msamaha mkeo ili aweze kurudi hapa mlee mtoto wenu. Mtoto bado mdogo sana. Wewe huwezi kumlea kabisa.
Unaongea kwa sababu wafahamu dadangu. Na kingine sio yeye tu, ukoo wake mzima wana tabia chafu hata. Midomo sio midomo, matusi ndio ofisi yetu. Kwa hiyo hata nikisema mimi niende pale, hakuna nitakachokipata zaidi ya kujidhalilisha dadangu. Dada. Dada. Kulikoni?
Hamna kitu kakaangu.
Haya.
Niambie mjukuu wangu.
Haya ni babu, maisha ya kule nyumbani mimi nishachoka.
Napitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona kesho. Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni. Wewe ungekuwa mimi ungewezaje? Wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Maisha ndiyo imefanya vibaya, Michu. Sishangai ukiniita malaya, Michu. Ila naamini nitakuwa sawa, Michu.